Kwa hivyo Wizara ya Afya, kwa niaba ya Wizara ya Afya, naomba kukupa shukrani zetu kwako na taasisi yako kwa kuonyesha njia na mfano sahihi wa namna serikali inavyoweza kushirikiana na asasi za kiraia na sekta binafsi zinazokushirikiana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya katika kipindi cha siku 5 tu hizi hapa. Tumedhamiria kupatia wananchi 5,000 huduma bora za matibabu, na kwa kweli huduma zenyewe ikiwemo matibabu na magonjwa ya kuambukiza kama VVU, homa ya ini, ugonjwa wa kifua kikuu, ukoma na malaria. Na Mheshimiwa Mama Mariam, nimefarijika sana leo hapa mimi. Nimewauliza pale vijana, mmepima wananchi wangapi malaria tangu mmekuwepo hapa? Mpaka leo asubuhi washapima wananchi 500. Je, katika wananchi 500 wangapi positive, wangapi negative? Wakanambia positive ni mmoja tu, 499 negative. Hiyo inaonyesha kwamba mkoa wa Kusini tunashirikiana vizuri sana na Wizara ya Afya katika suala zima la kuondoa malaria Zanzibar kufikia zero malaria. Zero malaria inawezekana. Kwa hivyo nashukuru sana. Matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la damu, kisukari, saratani ya matiti, huduma ya kibingwa za macho, watoto, wanawake, maradhi ya ngozi, mikojo, magonjwa ya ndani, mifupa, masikio, meno, pua na koo, upasuaji wa mishipa ya maji na ngiri, ushauri wa lishe na afya ya akili, uchangiaji wa damu kwa ajili ya wenye uhitaji mkubwa, ushauri na msaada wa kijinsia kupitia dawati la jinsia. Yote yamefanyika haya kwa ufanisi mkubwa chini ya msaada wako muhimu sana na mkubwa sana kutoka kwa taasisi yako Mama Mariam. Asante sana. Lakini zaidi kabisa kusema kwamba sisi Wizara ya Afya pamoja na Maisha Bora Foundation tumekuja hapa, mwenyeji wetu ni mkuu wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Ayubu. Tunakushukuru sana pamoja na serikali ya mkoa kwa shughuli kubwa ya uhamasishaji ulioifanya na kufanikisha kupata mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wananchi waliokuja kupata huduma katika kambi yetu. Tuna imani kubwa kuwa ushirikiano kati ya serikali ya mkoa na Wizara ya Afya utaendelea katika kambi zijazo. Kwa kweli umefanya kazi nzuri Mheshimiwa Ayubu na timu yako, asanteni sana. Ndugu zangu wananchi, serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imejidhatiti katika kuhakikisha kwamba kila Mzanzibari anapata huduma ya afya bila vikwazo vyovyote na bila ubaguzi wowote. Kupitia juhudi hizi tumeshuhudia ujenzi wa hospitali mpya mbalimbali, upatikanaji vifaa tiba vya kisasa na kuimarika kwa huduma za afya vijijini na hadi mijini. Hata hivyo, bado kuna changamoto mbalimbali, na ndio maana ushirikiano na wadau kama Zanzibar Maisha Bora Foundation ni muhimu sana sana katika kufanikisha malengo yetu ya afya bora kwa wote. Afya bora! Afya bora! Afya bora! Kwa hivyo basi, wananchi wote wote nawashukuru sana kwa namna mlijitolea kwenye shughuli ya uchangiaji wa damu salama, ambao ni moja ya mahitaji muhimu hususan katika kipindi hiki ambacho tunaanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nitoe shukrani hizi vile vile, na vile vile nitoe heshima kwenu kwa kuendelea kuchangia damu. Tuokoe maisha ya kina mama wajawazito na watoto kwa kuchangia damu. Mheshimiwa Mama Mariam, kwa heshima kubwa na taadhima, napenda kutumia nafasi hii kushukuru tena taasisi yako ya Maisha Bora Foundation na wewe binafsi kwa kazi kubwa unaifanya kufanikisha huduma za afya katika nchi yetu, kupitia kambi mbalimbali Unguja na Pemba ambazo wamekuwa wakiziandaa. Ni kwa kutambua umuhimu huu, siku ya leo pia tunashuhudia utiaji sahihi wa hati ya maelewano wa pamoja kati ya Zanzibar Maisha Bora Foundation na Wizara ya Afya Zanzibar. Mheshimiwa, kwa kweli unafanya kazi kubwa, tunakuombea dua Mungu akubariki, na tunamwombea baba naye Mungu ambariki. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana, kila la kheri.